Have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in His hand. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. He'll
Piga tu makofi na unaimba hiyo wimbo. Kiongozwa na kapteni wetu.
Ningependa kwanza tumpigie Mungu makofi sababu mgeni wetu wa heshima ameingia, na kwa ajili hiyo ibada lazima sasa na sherehe itaendelea. Kwa hivyo nataka nimkaribishe chairman wetu, chairman wa wachungaji katika mji huu wa Kandisi, aweze kutufungulia sherehe hii kwa neno la maombi. Karibu chairman.
Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, twanyenyekea mbele cha kiti chako cha enzi. Tunakuamini Mwenyezi Mungu ya kuwa wewe unaishi na uko hai. Baba, tunajua katika maandiko matakatifu mambo yote yanatendeka kwa wema wako, kwa kuwa wewe ulikuwa umejua kabla ya sisi kujua. Na tumekusanyika hapa, bishops, reverend, pastors, deacons na washirika na majirani ambao wako katika mara hapa. Tumekuja kushuhudia kwa mtumishi wako ambao umemuandaa, na leo atapakwa mafuta ya kumtirisha ya kwamba atakuwa akiongoza kanisa lake na makanisa yale ambao yatakuwa juu yake. Baba, tunaomba kwa sababu sherehe hii ni yako, tumekuja hapa, tunachukua nafasi hii kuiweka sasa mikononi mwako ya kwamba Mungu wewe utaanza pamoja nasi kipindi kwa kipindi mpaka wakati tutaweza kutamatisha mkutano huu. Tuwasema ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, utatulinda na tutafurahia sisi sote tukisema kwa kweli Mungu ametenda. Ninaomba haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Na wote tuseme, wote tuseme amen.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi mara nyingine tena. Sasa hivi naomba ya kwamba wote ambao tumeketi tuweze kusimama tunapoenda kuimba wimbo wa taifa. Sasa hivi ningependa kumkaribisha Mchungaji Eunice, tafadhali njoo upate kutukaribisha rasmi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Pastor Eunice. Kama vile mmesikia, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ningependa kuchukua hii nafasi niwakaribishe, ni kwa sababu ya ordination na consecration ya bishop wetu. Karibuni sana wachungaji, maposto, the prophet of God, evangelist, pastors and the teachers of the word. Nimewakaribisheni sana na hata waimbaji na kila mmoja wetu ameacha shughuli zake aweze kuja mahali hapa. Kwa hivyo Bwana awabariki sana tutakapokaa na umoja ili tuweze kufanya hii jambo pamoja.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ushindi ule Bwana ametupatia kila mtu ambaye umefika, as we go to praise and bless the Lord in Jesus name. Tunaenda kusema tunasherehekea ushindi wa Bwana Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Haya, weka mikono yako pamoja kwa Yesu.
Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara leo. Haleluya. Jina la Yesu. Tunasherekea ushindi wa Mungu. Jina la Yesu ni ngome imara leo. Haleluya. Ametenda mema. Tuimbe, tunasherekea neema ya Bwana Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara leo. Hey, ametenda mema. Oh, tunasherekea wokovu wa Bwana Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara leo. Haleluya. Jina la Yesu. Tunasherekea ushindi wa Bwana Mungu. Jina la Yesu ni ngome imara leo. Kila mtu patia Bwana Yesu makofi. Tunampa heshima zote, tunampa utukufu Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara leo. Ametenda mema Yesu wetu. Tunasherekea matendo yake Mungu wetu. Jina la Yesu ni ngome imara Baba Baba. Haleluya. Matendo mema. Patia Bwana Yesu makofi kila mtu. Makofi, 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 makofi. Shangwe na vigelegele. Ainuliwe Bwana wa mabwana leo. Ainuliwe, ametenda mema Baba. Inua, inua. Tuseme ainuliwe Bwana wa majeshi leo. Ainuliwe, ametenda mema kapona. Yeah. Bwana wa mabwana, Yesu ametenda mema. Wa mbinguni ametenda mema. Yesu ametenda mema. Wa mbinguni ametenda mema. Jehova ametenda mema. Yesu ametenda mema. Shangwe na vigelegele. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele. Unafanya mambo ambayo mwanadamu sikuona, ambayo mwanadamu sikutoa. Bwana haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu, unatoa faraja ambazo Bwana unatoa mwanadamu, haufananishi Bwana, ufanani na kitu na kitu, haufananishi Yesu, haufananishi na kitu. Unafanya mambo Bwana, unafanya mambo mwanadamu, unatoa faraja ambazo unatoa mwanadamu, unafanya mambo Bwana, unafanya mambo ambayo somebody say wanadamu, unatoa faraja, unatoa faraja tena mwanadamu hawezi, haufananishi Yahweh, haufananishi na kitu. Mwambie Bwana tukufananishi na chochote.
Katika kiti chako cha enzi na mamlaka yote ni yako Bwana. Wewe ndio Mungu wetu Bwana, tukulinganisha na vyovyote, hatukufananishi. Mamlaka zote ambazo zimejengwa zimewekwa, yako ni kuu zaidi Bwana. Ziwe ni katiba, ziwe ni mielekeo, Bwana, yako ni shupavu kuliko zingine zote. Bwana, madhabahu yako ambayo imesimama haiwezi kutingizwa na mamlaka mengine yote na madhabahu mengine. Amri zako ni kuu kuliko zingine zote. We honor you Jesus and we worship you. We give you glory. Baba mwenye nguvu na mwenye mamlaka, vile ambao tumetangaza, tumekiri, hakuna kama wewe, huwezi linganishwa na chochote Bwana. Neno lako ni kuu kuliko neno lingine lolote Bwana, sheria zako ni kuu Bwana, neno lako limesimama thabiti. Tunakubariki, tunakuhimidi hata tunapoendelea kuwa nasi na ukatubariki. Kwa jina la Yesu tumesifu, tumeabudu na tumeshukuru. Sema amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Karibu sana.
Asante, tunaweza tukaketi. Asante sana Eric, tuongoza vizuri. Hata kama tunaweza kuacha mambo mengine yote, kuabudu hatuwezi tukaacha. Haleluya. Kuabudu katika ibada hii hatuwezi tukaacha. Asante sana Eric, Mungu akubariki sana pamoja na hiyo team, na asanteni sana.
Nawasalimia nyote katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Habari yenu? Bwana asifiwe. Tumekuja tu kushuhudia kwa sababu hawa ambao wanawekwa wakfu siku ya leo ni watoto wetu katika ndoa. Tumekuwa na wao kwa miaka mingi. Bwana apewe sifa. Kuna wakati ambao nimekuwa mchungaji wa Grace, ingawaji nilikuwa kijana mdogo wakati huo, bado nilikuwa shule secondary, akiwa pale dog section. Bwana asifiwe sana. Na baadaye tukapatana tukiwa tumemaliza shule sisi wote wawili. In fact tulikuwa shule na mke wangu na tumejuana kwa miaka mingi zaidi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo yale tunayoyasema hapa ni mambo ambaye tumetembea na wao, tumewaona, tumekaa na wao na tungewatakia hata kuendelea zaidi pale wako. Sisi tuko pale opposite Mana Bible School, karibu na ile hospitali ya County Council iko hapo. Kanisa inaitwa Royal Worship Sanctuary. Basi nitasoma kuhusu Gideon. Reverend Gideon Mulwa was born in 1971 in Kaliluni sub-location, Kithiani sub-county in Machakos County. Katika family yake, I am the firstborn son to Andrew Mutisia Maithia and Susan Siekonyo, son-in-law to Norman Thuo and Eunice Thuo. I am married to Grace and blessed with a son, Timothy. Katika education, from 2014 to 2017, Gideon aliweza kusomea Masters of Arts in Biblical Studies, major scriptural authentication. Why? Okay. From 2009 to 2013, amesomea Bachelor of Arts in Biblical Studies. Katika 2007 to 2009, Diploma in Theology. In 2009 to 2011, Higher Diploma in Theology. In 1995 to 1997, Diploma in Sales and Marketing. In 2006, Budget Driving School, Driving License. And then 1986 to 1990, Kiambuko High School. 1977 to 1986, Kaliluni Primary School, KCPE certificate, hapo ndio alifanyia. Katika yeye kuingia katika wokovu, salvation, I got saved on the 13th of September 1992 at Uhuru Park at a crusade conducted by Evangelist Teresia Wairimu of Faith Evangelistic Ministry. Bwana asifiwe sana. Now, katika huduma ministry, after being born again, I started serving God in praise and worship to the churches I joined in different estates. City Center, Nairobi, Calvary Temple, Ngong Deliverance Church, Ongata Rongai, alikuwa katika Ongata Deliverance Church. As a youth, I also preached in open air crusades, home fellowships, notably in DC Deliverance, I guess, Ngong, 1995, where Reverend Moses Maiba was our pastor. We were founder members of Christian Police Association Worship Center at Langata Police Dog Unit. We founded Salvation Joy Gospel Center in 2002 at Mbagathi View Academy Hall and later moved to Umoja Road, where we stayed for 8 years in a leased plot. In 2010, we founded Bride of Christ International Ministries, BOSIM, in Eldoret. In 2015, we founded Bride of Christ International Ministry, Kandisi, Ongata, Rongai, and this is where we are by the grace of God. Bwana asifiwe sana. And the wife is called Grace, eh? Then Gideon Mulwa is also an author ambaye imeandikwa hapa, I am the author of one of the best-selling books in North Rift, Forgive That Person. Also author of other books like Fighting Spiritual Battles, The Blessing of God's Favor, Praisers and Worship, Praise and Worship, Worshippers of God and Godly Marriage. Praise the name of the Lord. Unaweza kumpata katika YouTube as Pastor Gideon Mulwa. Unaweza mpata katika mtandao kwa Facebook as Pastor Gideon Mulwa. Unaweza mpata hata pia katika Twitter as Pastor Gideon Mulwa, and unaweza mpata katika Instagram as Pastor Gideon Mulwa. I hope you're going to change this as your title is changing today. You can also reach me at PastorGideonMulwa20@gmail.com. May the Lord bless this man of God.
Bwana asifiwe. I am reading the profile of our dear sister Grace, and so I'm going to read it as it is here. Grace got saved in primary school, and God has been faithful up to this far, and that we can honestly attest to. And then she comes from a family, she was born, she's the fifth born in a family of Mr. Norman Thuo Njuguna and Eunice Wanjiru. She's married to one husband, Mr. Gideon Mulwa. She has a father and a mother-in-law who are Mr. Andrew Mutisia Maithia and Susan Siekonyo. And then she, in terms of education, she went to Karurumo Primary School, Mumbi Girls Secondary School, and Kijabe High School. She has also done engineering. She has done electrical engineering in the National Youth Service. She has a diploma in pastoral ministry. She has a higher diploma in psychological counseling. She has a BA in biblical studies and a master's of art in biblical studies, scriptural authentication. And then concerning her ministry, she has been serving God. She started by serving God in the Sunday school. She has been serving God in the Sunday school as a youth leader in different capacities since 1980.
She is also an evangelist in the Christian police and intercessor and an intercessor. She was ordained as a pastor in the year 2001, and she has served in different churches in the different parts of the country. She has also served as a pastor and as an evangelist in the Christian Police Dog Unit, Langata. Currently, she has also served in Nairobi, in Mombasa, in Eldoret, in Murang'a, in Kisumu counties. And she has served in the position as a pastor and also as a Sunday school teacher. Now about her work where she works, occupation. She has risen from the police constable to a police corporal, to a police sergeant, and a inspector of police, chief inspector of police, assistant superintendent, superintendent of police. I think that is where you are now. She is right now the superintendent of police. Kwa wale hawaelewi hizo masuperintendent kama mimi, tutamuita tu OCPD. Hizo majina zingine hatuzielewi. Lakini tunajua she's an OCPD somewhere mahali huko Kisumu. Currently she's in Kisumu and she's doing the work of the Lord there. She's an author. She has written several books. They are being launched very soon, so mkae tayari mkingojea, tutawaita kwa launching. Kitabu cha kwanza kinaitwa Yes Sir, Yes Sir. Cha pili kinaitwa Pastoral Praise and Worship. Cha tatu kinaitwa Prayer That Avails. And cha nne kinaitwa The Grace of God. Praise God. So that is much about Grace. That is a profile. That is a life. And that is how she is up to now. I'd like to just say something as I want to speak about them. When I met Grace, at first I didn't know she was a police officer. The first contact I had with her, I knew she was an evangelist. And I knew she had a passion for God. Na tulikuwa tunaenda na yeye kuhubiri huko Lang'ata. So siku moja napita kama naenda fellowship ya dog unit, nasikia mtu ananiita tss, tss, na ako juu ya nini? Ako juu ya, ilikuwa juu ya taa, alikuwa na correct taa I think ya hapo kwa. So nikajiuliza huyu nani ananiita hivi, na alikuwa amevaa uniform. So nilipomuona mara ya first nikashtuka, nikashindwa, is this the same Grace I see there? Ama ni mgani? So, but one of the things I like to say is she's very humble. Nimewajua kama watumishi wa Mungu. I know our brother Gideon also, he has a heart for God. And I have come this day as a witness before God and before the Church of Christ that the people that are being commissioned and they are being ordained today, they are true servants of God. Kwa hivyo si kitu ile tu tumesoma hapa. It is something that we have worked with them for a while. We have seen it in their lives, and we know they are going to serve the Church of God the way inatakikana iwe. Praise God. And so we stand with them as we confirm the calling of God in their lives. God bless you.
This ceremony is being conducted by Dr. Abraham Thu. Dr. Abraham Thu is an ordained and presiding bishop of Life in Christ Fellowship Churches. He has been in the ministry of Christ over 40 years now. He was called by God the first time in December 25th, 1969. I have called you to lead my people. In 1987, Holy Spirit visited him for the third time and commissioned him in Matthew 24, verses 36 to 39.
As were the days of Noah, so shall be the coming of the Son of Man. Go and remind them the experience that transformed his life to this very day, called to be an evangelist and a teacher of the uncompromising word of God. He has preached in many places, many, many saved and healed by God through his ministry. He has established several churches from nothing to where they are today. The first church was established in April 4th, 1987, that exists to this day at Olchoro, Loitoktok. Dr. Abraham Thuo holds 8 certificates of various trainings, 2 diplomas in Christian ministry, All Nations, One All Nations for Christ Bible Institute, Nigeria, 2 PAC University Leadership Park, Bachelor of Theology degree, Masters of Theology degree, Doctor of Theology degree, Doctor of Ministry degree, and currently a PhD student of philosophy from Landmark Theological University. Dr. Bishop Thuo, short introduction. Ni kweli short introduction. Yaanza kusema mengi yake. Na kwa hivyo nitaomba wote ambayo tumeketi tuweze kusimama tunapomkaribisha Dr. Abraham Thuo aje aongoze sasa sherehe hii. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Naomba mketi.
You may be seated.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama unaweza, unaweza, haleluya, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, ninakuabudu, unaweza, Mungu wa uzima, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unatupenda, unaweza, haleluya, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, wainua wanyonge, oh Mungu wangu, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, tunakuabudu, unawe, oh haleluya, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, Mungu wa miujiza, unaweza, Elia, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, wainua wanyonge, wewe Mungu wangu, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, ibada Bwana, unaweza, tumefikisha hapa, unaweza Bwana, Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa miungu, siku zote Bwana. Hapa tumefika ni wewe sura ya maendeleo. Haleluya. Ni kwa ibada hii Mungu wa miungu, Elia Yesu, iko haleluya. Kina kama wewe watuinua mavumbini, haleluya Yesu, iko haleluya. Mungu wa pendo lako maishani mwangu Bwana, haleluya Yesu, oh, haleluya. Na you may be seated. Namuuliza Apostle Dan aweze kupresent the candidate in front of us. Yes. Si mnawaona vizuri?
Amen.
Praise God. Tumesomewa history na vile alianza na mpaka mahali amefika. Hiyo ikimaanisha, by the way, ni vizuri kuordain watu ambao wamekuwa for a long time in the ministry. Hii kukimbilia kuordain watu ambao huna ushuhuda na wao ndio wanaua injili. Mpaka tunadharauliwa na serikali. Wanatuona fanatics. Wanatuona watu wa kuitisha pesa. Si wote. Hapana. I've been in this ministry na sidhani kama na kichwa mtu ambaye anaweza kusema nilienda kuchukua. No. Mungu arudishe kanisa lake Mungu, mpaka hata kama ni serikali ijue kuna Mungu. Kabisa nakwambia, majirani na wachawi jirani zako wajue kuna Mungu. Na nisikia watu wa Mungu. Nasidhani nitasoma. Dear brothers and sisters, today, Saturday 9th April 2022, is a very special day in the Bride of Christ International Church in Kenya, as well as other places. It is the day that we, bishops, apostles, pastors, and church leaders, and the entire family, Bride of International Ministries, Kenya, are here to witness the consecration of Reverend Gideon Mulwa Mutisya, Bishop of Life of this Church of Bride of Christ. So,
Those whose duty is to inquire about this servant of God, Gideon Mulwa Mutisya, I found him to be of godly, faithful, and sound learning, and believe him to be duly called to serve God in this ministry in his capacity as the presiding bishop of this church.
amen. Amen. On behalf of Bride of Christ International Ministry in Kenya and the entire congregation of this ministry, I do welcome each and every one of you in this great gathering to witness and be in prayer as we consecrate this servant of God. And now, Bishop, ministers of the gospel, and all the brothers who are here today, trusting in the guidance of the Holy Spirit, do you agree and approve that Gideon Mulwa Mutisya be consecrated as the bishop of this ministry? In case you do, all of you say we do. We do. Sijasikia, ni wachache, wengine you don't want.
We do.
Ngoja nisikie hiyo ingine. My brother Gideon Mulwa Mutisya, a servant of God's holy church, is called to be active and to testify Christ of unity as Lord of Lords and the King of Kings. You are called to guard the faith, unity, and discipline of the church, to celebrate and to lead in the administration of the ordinances of the new covenant, to ordain pastors, elders, deacons, and to participate in consecration of other bishops, and to be in all things a faithful servant and minister in an awesome example for the entire flock of Christ.
With your fellow bishops, you'll share in the leadership of the church throughout the world. Your heritage is the faith of head of family, prophets, apostles, and missionaries, and those of every generation who have looked to God in hope. Your joy will be follow the way of Christ, who came not to be served, but to serve and to give life a ransom for many. Are you getting it? Ordination is to follow Christ. It's not story making. By the way, ordination is not an entrepreneur. It's a responsibility. Kuna kitabu ya James inasema chungeni sana walimu, maana adhabu yenu itakuwa kali. Ya chezeni chezeni tu. A day is coming, everyone will pay. Okay. Are you convinced? Let's now, you're going to, utampa mic, utamshikia mic, utamshikia, eh? Hapo so. This is, hapa ndipo iko. Let me tell you.
Amen.
Najua ulifanya vow za harusi. Hii ni ingine tough. Let me tell you, there are two things in the world which are equal to death. Number one, love. Number two, ordination. It's until you die. Ile ya retirement, hiyo ni ya watu wa kulipwa mshahara. Sisi what we do, tuna nani mamlaka. Lakini we don't retire, you die when I die. Okay? So kama ulivyofanya zile za harusi na umekuwa mwaminifu kwazo, sasa zingine ni hizi. Yes, my brother and man of God, are you convinced beyond reasonable doubt that you are called and that you are fit for the office of presiding bishop?
Yes, I am convinced.
Mumesikia? Kwa sauti?
Yes, I am convinced.
Okay. Number two, will you accept and reference this call, fulfill this trust in obedience to Christ?
Yes, I will.
Okay. Will you faithfully engage yourself in prayers? Alikiongeza yangu kidogo. And study of the Holy Scripture, that you may have the mind of Christ?
Yes, I will.
Will you boldly proclaim and interpret the gospel of Christ, enlightening the mind and stirring up the conscience of all people without compromise?
Yes, I will.
Will you strive to a life which is blameless, holy, without reproach, and a person of integrity?
Yes, I will.
Will you joyfully, jealously defend and guard the faith, unity, and discipline of the church?
Yes, I will.
Will you be merciful to all, show compassion to the poor, those suffering in mind and body, the strangers, and defend those who have no helper?
Yes, I will.
Aha, hizo vitu vinawafunga, eh? Yeah. As a leader and a bishop, will you encourage and support all saints in their gift and ministry, nourish them from the riches of God's grace, pray for them without ceasing, and celebrating with them the ordinances of redemption?
Yes, I will.
This is vow for Madam. Kama ulivyofanya ile ingine. You remember? Do you remember the other one? Yes, ulisema I love you all the time. Yes, our dear madam and a servant of God. Are you in agreement with your husband call and commitment, and will you support him in ministry, even as you seek from him support for yourself and your calling?
Yes. Yes, I'm in agreement with him and will support him in his ministry.
Amen. Sasa on that note, kuja. Hawezi na ku yes. Utasaini hapo because haturudi rudi nyuma. Yes. Kuja weka hapa. Oh, hii ni yangu jua ni kali. Okay, you have yours? Sign here. Okay, na hapa. Na hapa.
Oh, iko wapi hiyo ingine? Where's the other?
You may be seated. Okay. Through these promises, you have committed to God to serve his church in the office of bishop. I therefore ask you to vow with these words. Presiding Bishop leads you to vow. Okay, vow hapo. Hapo, yes, thank you, Apostle. You're doing a good job.
I, Gideon Mulwa Mutisya, obey this new level of commitment to the ministry of the Lord Jesus Christ, to serve him as a bishop, shepherd of his people in humility. I will do my best to live a holy, righteous, and faithful life in accordance to these covenants, ordinances as long as I live, in season and out of season, or in any other circumstances, without compromise, regret, or falling back.
Amen. Kuja nayo. Naomba advocate hata ya ana sehemu yake ya kusign on this. Yes. Naomba hiyo weka sahihi yako hapa. Advocate wetu huyu sio wa kupewa pia, hata yeye amesoma, najua hii kazi. Nyakundi. Yes. Anaweka muhuri wake hapa ikimaanisha ya kwamba is recognized by the government. Hata yangu ukienda kwa nani zetu kwa serikali utaipata. Kwa hivyo hatufanyi kitu ya juu juu hapa. It's a serious matter. Yes. You may be seated, sir. Thank you. Tumpige makofi advocate wetu. Praise God. Praise God. Now, we want to go to another level of praying and anointing with the oil. In the name of Jesus, the head of the church, and by authority of this church, you are now consecrated, whole affirmed in sacred office of the bishop in this church. You have authority to guard the faith until unity and discipline of the church, to celebrate and to provide the administration of the ordinance of the covenant, to ordain pastor, elders, deacons, and rejoice with the ordinances of the consecrated bishops, and to be in all things a faithful bishop and minister in wholesome example of the entire church, in the name of the Father. Mabishop, nizungukeni pande nyingine. Now the time has come, with the authority of God given by Jesus Christ as apostle and the congregation of bishops, I, Dr. Bishop Abraham Thuo, anoint you today As a servant of God.
Nakutia mafuta leo kama mtumishi wa Mungu.
I continue to serve God with the anointing of the Holy Spirit, with the knowledge of the Word of God.
Uendelee kumtumikia Mungu kwa upako wa Roho Mtakatifu na ufahamu wa neno la Mungu.
Let every demon flee in your presence.
Wacha kila pepo itoweke katika uwepo wako.
Every work of the devil vanish in your presence.
Kila kazi ya shetani itoweke katika uwepo wako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
They also a servant co-servant with the man of God, Bishop Gideon.
Mtumishi ameitwa kufanya kazi ya mtumishi wa Mungu Gideon.
And as well called to serve God.
Vile umeitwa mtumikie Mungu
With the witness of your servant in my own heart,
na ushahidi katika moyo wangu pia na kuwazimika katika jina la Yesu.
I also anoint you in the name of Jesus. May God's anointing flow upon your life.
Na hebu upako wa Mungu utimilike juu ya maisha yako.
Every demon free in your presence.
Kila pepo toka katika uwepo wako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Serve Christ faithfully.
Mtumikie Kristo kwa uaminifu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Wachungaji, weka mikono juu yao. Apostle, you can pray, and then you're going to pray.
Our dear Heavenly Father,
Baba mpendwa, katika jina la Yesu
we agree together as your servants
tunakubaliana pamoja kama watumishi wako
with your bishop who has ordained them today here.
na mtumishi askofu umemwazimika leo,
We allow that your presence may come down upon them.
tunaruhusu Roho wako Mtakatifu aje juu yao.
May your Holy Spirit come afresh upon them again.
Hebu Roho wako Mtakatifu mafuta mabichi aje juu yao katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, may they be full of your Spirit again, even as they have been ordained today.
Na hebu akajawe na Roho wako Mtakatifu tena vile wamewekwa wakfu leo.
Lord, we pray that they're going to be a blessing in your people, Father.
Bwana, tunaomba wataenda kuwa baraka kwa watu wako, watakuwa baraka
They are going to be a blessing, Father, in nations that you're going to send them, in every family that you're going to send them, in every house that you're going to send them, in every office that you are sending them, oh God.
kwa mataifa utakaowatuma, kwa kila jamii utakaowatuma, kwa kila nyumba utakaowatuma, kwa kila afisi utakaowatuma, katika jina la Yesu tunakubariki Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we bless you, Father. In Jesus' name, amen.
Amen.
Father, in the name of Jesus, we thank you.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru.
As your word says, Almighty God,
God,
Vile neno lako linasema, Mungu mkuu,
the good work, Father,
kazi Baba umeanza,
which you have started,
ambayo umeanza
and which, Lord, you started in the lives of your servant.
na ambayo ulianza kwa kazi ya watumishi wako.
Father, we thank you,
Baba, tunakushukuru maana leo tuko hapa
because today we are here to witness
kuwa mashahidi
of your wonderful works of grace,
kwa matendo yako makuu na matendo ya imani, neema ya upendo, katika jina la Yesu.
of love, in the name of Jesus. Father, in the name of the Lord,
Baba, katika jina la Bwana, vile neno lako linasema katika Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20
as the one says in Ephesians chapter 3, verses 20, the Lord, for you are able
ya Bwana ya kwamba naweza kufanya zaidi na kupita na zaidi ya yote, hata kiwango cha zaidi
to do exceedingly, abundantly, above all, immeasurably, above all our imagination,
juu ya yote tunayoweza kuwaza katika mawazo yetu,
above all our thought, and above all our expectation.
hata katika matarajio yetu.
This is our prayer.
Haya ndio maombi yetu, jamii hii na kwa hii kanisa, huduma hii, Baba mkuu, katika jina la Yesu, chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, tunanena, tunatangaza, tunatangaza utele, baraka,
This family and to this church, this ministry, God Almighty, in the name of Jesus, and under the power of the Holy Spirit, we speak, we declare, we decree abundance, blessings, overflow upon this ministry and upon this family.
kuzidishiwa juu ya huduma hii na juu ya jamii hii, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we give thanks and pray. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
You may be stand now.
Thank you, Lord.
Wanaweza kusimama.
Mchungaji.
And here you are. Love you. Congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you. Thank you.
Pastor Eunice, leta ile kitu ulikuwa umeambiwa. Fungeni, fungeni watumishi. Lakini ukae naye tayari, we'll do it after the second one. Nipe hiyo fimbo ya Shepherd. Kofia iko?
Haiko hapo naweza. Haiko, haiko. Haiko. Imesahaulika kwa nyumba.
Amen. Praise the Lord.
Amina.
By the way, watu wajuagi maana ya hii.
Watu wajui maana ya hii fimbo.
Watu wajuagi maana ya hii. This one is meant to do this.
Hii inamaanisha
katika taifa la Israeli. Mchungaji akiwa na hii, wale kondoo anayeingia kwa mshimo anawanani, anawavuta. Unanielewa eh? Wakati mwingine kondoo mwingine amezaa, umebeba mtoto na ameshindwa kwenda, unamshika hapa kwa miguu, unajaribu kumvuta ukimpeleka nyumbani. Hiyo ndio kazi ya wachungaji. Unanielewa eh? Na pia hata simba mbwa mwitu akija, unageuza pande hii, unagonga, maana anakuja kula kondoo. Unanielewa? Kwa hivyo sio umaridadi, japokuwa we don't do it physically, but we do spiritually. Si tunawavutaga wachungaji, wamama, washirika. Oh, sijui ilienda, nimefukuzwa na Bwana. Oh, sijui nilianguka, oh, nikasimama. Tunakubembeleza, tunakuvuta polepole mpaka unarudi kanisani.
Amen.
Wengine ilianguka, sijui ukasimama, tunakutoa kwa hiyo shimo. Tunakurestore.
Amen.
Kwa hivyo tunakukabidhi maskofu kuchunga kondoo za Mungu ambazo Yesu mwenyewe alinunua kwa damu yake, ya damu yake mwenyewe, si zako. Kula sadaka, na tumeambiwa na Petro usiwanyanyase na kuwa boss, lakini kuwa mfano.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
On behalf of Bride of Christ International Ministries, I present Pastor Grace Mulwa to be ordained as the church minister, Reverend, in the Church of Jesus Christ of Bride of Christ International Ministries. Those whose duty is to argue about this person and examine her have found Pastor Grace Mulwa to be born again, of godly life. Those whose duty is to argue about this person and examine him have found Pastor Grace Mulwa to be born again, of godly life, and found living and believed to be duty called Bride of Christ International Ministries.
It is your wish that this minister should be ordained? Is it your wish for her to be ordained?
Yes.
Okay. Will you uphold her in the ministry? Sauti bwana.
Yes, we will.
Siku ile itakuwa yako watanyamaza hivyo. God calls his servant and then uses people to confirm. You cannot confirm or introduce yourself. For the time of Moses and others, God used the prophet to affirm his call to whom he called. It has been some time since our sister was called into the ministry, and this is good because she has a congregation, and this is a proof that she is have been called. God told Moses in Number 27, verse 18 to 23, it talks about the importance and the meaning of consecration. Ordination is a testimony both to God and to man. Ordination means being set apart For God. Nanielewa? Kila mtu ajue that she have been set apart for God, that the importance of being ordained. Ni wetu na anakaa kama sisi, lakini she is no longer kama sisi. Mnanielewa watu wa Mungu? Watumishi wa Mungu ni watu wa heshima sana, na watu wanayejua heshima watumishi wa Mungu ni Nigeria na Tanzania. In Kenya we don't. Sisi wote pazia ilipasuka na kila mtu anaenda mbele za Mungu. No wonder he has 210 problems. If you don't respect men called by God, listen to me, we are wasting our time. Tutakuwa tunaokota sadaka, unapewa mapesa, lakini ndugu yangu is a waste of time. Mimi naambiaga ulete sadaka nikuhudumia, usinilete sadaka hivi hivi. A church minister is called by God to work with her fellow ministers, a servant and shepherd among the people to whom she is sent. She is to proclaim the word of the Lord, to call her hearers to repentance, and Christ's name to declare the forgiveness of sin. She is a baptized and to be prepared the baptism of the spiritual growth. She is to preside the celebrations of the Holy Communion. She is to lead his people in prayers and worship, to intercede for them, to bless them in the name of the Lord, and to teach and encourage by the word of example. She is to minister to the sick. She must set the good shepherd of Jesus Christ always before her as she pertains to her calling, caring for the people, committing her to her charge, and join with them in common witness for the Lord Jesus Christ. Our dear servant of God here, hata siku ile atatoka hiyo kazi ingine, she continues with the ministry. Nanielewa? So powerfully. Hii ni ya kawaida na sio dhambi kufanya, but when she retires, she continue. She need your support, your prayers, hata mimi nikiweko. I've stood with them, I will continue to stand with them. And where the problem is or an issue, we are there to help. Mungu hakutuinua zamani, miaka zamani na kupita shida nyingi bure. Hapana. Okay, to the candidate now. As she stand in front of the church, do you believe, so far as you know your own heart, that God has called you to the office and to work and work of a shepherd and a pastor in this church?
I do so believe.
Okay. Will you accept the discipline of the Church of Jesus Christ and give due respect to those in authority?
By the help of God, I will.
Okay. Will you strive? Ninafikiri mngekuwa mnapiga makofi bwana. Si mumtie moyo tu. Unajua yana sauti kubwa kama zetu. Will you promote peace, unity, peace and love among Christian people and especially among those whom you serve?
By the help of God, I will.
Will you then, in charge of the Holy Spirit, continually stir up the gift of God that is in you to make Christ known to all men?
By the help of God, I will.
By the way, the word men here means also women. Okay. Bishop, rudi hapa. Hata wewe hatujamalizana. Hata yeye ana question. Si Mungu angekuwa anaita watu wote wawili like this. Dear Bishop, are you in agreement with your wife call and commitment, and will you support her in the ministry, even as you seek from her support for yourself and your calling?
Yes, I am in agreement with her and will support her in her ministry.
Okay, kwenu sasa naye watu. Will you recognize the special gift the minister has for the ministry, and will you support her in her ministry to which she has been called? Will you provide support through your prayers, your enthusiasm, your resources, and your time? If you can do this, please respond. We will, loud and clear.
We will.
At least a little bit. Okay, tuende kwa.
We are going to do now the special ordination of Reverend Grace
Tunaenda kumwombea sasa Kasisi Grace
so that he can serve Christ until Christ comes
ili amtumikie Kristo mpaka kurudi kwake,
with all wisdom, knowledge, and understanding,
kwa ufahamu, maarifa na hekima yote,
with authority given by God
na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu
as his apostle
kama mtume wake
and the council of bishops.
na kikusanyiko cha maaskofu,
I anoint you today as a servant of God
na kuweka mafuta leo kama mtumishi wa Mungu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Be anointed every day
Ukatiwe mafuta kila siku kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit. Yes, go ahead, bishops. Let's pray for her. Hata weka mikono yako sasa.
Tumuombe.
Our Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
today we are here as we raise up our hands upon her.
leo tuko hapa tunamwekelea Kasisi Grace mikono yetu.
May all your favors be upon her.
Hebu kibali chako chote kiwe juu yake,
May she receive all the grace from you.
na hebu akapokee neema yote kutoka kwako.
May you turn your face towards her.
Bwana, mwangazie uso wako, mshughulikie, kamlinde,
Take care of her. Protect her. And all this be for your glory.
na yote hiyo ni kwa utukufu wa jina lako.
In the name of the Father,
Katika jina la Baba,
in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Everlasting Father, we are grateful for this privilege that, Lord, you have given unto us this day,
Baba wa milele, na shukrani nyingi kwa fursa hii umetupatia leo,
that one more servant is being added into the kingdom of God.
ya kwamba mtumishi mwingine ameongezwa katika kazi yako.
We want to thank you for Reverend Grace.
Tunataka kushukuru kwa Kasisi Grace, tunamkabidhi kwa mikono yako Bwana,
We want to commit her into your hands, O God. We commit her to your service, O God.
tumemweka katika huduma yako.
We speak your anointing to be upon her life, O God.
Tunaomba upako wako juu ya maisha yake
And Lord, as she has been commissioned, and Lord, as she has been ordained,
Bwana, vile amewekwa na kuwekwa wakfu kwa kazi hii,
that the power of your Spirit shall work in her, O God.
ya kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zitafanya kazi juu yake.
We agree, Father, with Bishop Thuo, O God, that Lord, your anointing to deliver the people of God shall come upon her.
Tunakubaliana Baba na Askofu Thuo ya kwamba upako wako wa kuwakomboa watu wako utakuja juu yake.
Lord, may she receive a special grace
Bwana, hebu akapokee neema mpya
by the power of your Spirit, O God.
kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu Mungu,
May she receive a different touch
na hebu akapokee uguzo ulio na utofauti
that will change everything within her, O God.
utakaobadilisha kila kitu kwa maisha yake,
That a commitment to God will not be the same again.
ya kwamba juhudi yake kwa Mungu haitakuwa ya kawaida tena,
And a commitment to the church will not be the same again.
na kujitolea kwake kanisani hakutakuwa kwa kawaida.
Lord, may this day mark a difference in her life, O God.
Bwana, hebu siku hii ikawe ni utofauti kwa maisha yake, kwa utukufu wa jina lako.
For the glory and honor of your name. We exalt you, we magnify you, Lord.
Tunakutukuza, tunakuenzi ee Mungu, katika jina la Yesu tumeomba,
In Jesus' name we pray.
Amen.
amen.
You are now ordained into this special ministry of the Church of Jesus Christ. And remember this, not the Bride of Christ Church, every church in the world. Yes. Every church, you have the authority. We have given you the license and authority to preach anywhere in the world. Yes. Saidia ku Yes. Askofu kamili.
Okay.
Askofu kamili. Pigia Yesu makofi. Praise God. You may be seated.
Simama tu hapa kando kidogo. Peana hiyo, peana hiyo, peana hiyo, peana hiyo. Simameni tu hapa kando kidogo. Au. Next time munipe muda wa kutosha bwana. Unajua mimi naendaga na masaa. Narusha miguu wanafunzi, alafu wengine mnafanya.
Timo, Timo usikae mbali na wazazi.
Hapana, usio. Oh, ngoja kuna sasa. Order. Beautiful, beautiful, beautiful. Tumpigie Yesu makofi. Beautiful, beautiful, beautiful. Amen. Nipe, give me a piece. Pia tutafanya theology nyingi, tutafanya rahisi. For I have received from the Lord before I got to that. Therefore, whoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthy shall be guilty of the blood and the body. For I received from the Lord that which I also deliver unto you, that the Lord Jesus Christ, the same night in which he was betrayed, he took the bread. And when he has given thanks, he broke it. And he said, "Take it, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." You can have it in your mouth. Wape kikombe uliwapa nani? For as often as you eat this, after the same manner also he took the cup, which he had supped, said, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it, in remembrance of me." Let's have the cup with us. For as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death until he comes. The Lord Jesus served his disciples the bread and he washed their feet. The blood of Jesus and the body means to us one fellowship, reminding what Christ did on the cross. Father, we thank you for the gift of life that you have given us. We thank you for this opportunity that God has given us. We thank you for this occasion and your servant. Today, as we have commissioned them, I pray they shall go all over the world with the gospel of Christ. I pray for special favor. I pray for your glory. I pray for your anointing and revelation and wisdom of God upon their life. It is life no any other from now. Because God, your hand and your anointing and your presence walk with them. As they minister to the people, I pray there will be life into the sick. There will be life into the souls of men and women. Hundreds and thousands of people shall come into your kingdom through their ministry. In Jesus' name, amen. Nipe Bible hapo. Give me this Bible. Yeah. Kuna certificate lakini zimechelewa, but ningewapa. Take these things bwana, pana zubaa. Chukua this thing from them. This is the sword. Naweza nikawapa vitu vingi sana, lakini this is the word that Jesus left for us. I want to give you this as I commission to you to go over the world. This is life. It helped me over 40 years. This is scripture. Even the time of tough Times. The word of God gives you life because that's what is it. Okay, you may receive it. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Now, ladies and gentlemen, men of God present, the bishops and apostles and the doctors, and all the people here.
Sasa mabibi na mabwana, maaskofu, mitume na watu wote walio hapa,
Officially, I want to introduce to you
kirasmi nataka kuwatambulisheni mtumishi wa Mungu tunapowaachilia kwa kazi kuhubiri Injili duniani kote.
the servants of God as we commission them to preach the gospel all over the world. Bishop Gideon Mulwa and Reverend Grace.
Askofu Gideon Mulwa na Kasisi Grace.
Amen. Give the Lord a hand.
Amen. Tumpigie Bwana makofi wanapotambulishwa kwetu.
Amen. Yes.
Hallelujah, hallelujah.
Inueni mikono mfanye hivi.
Amen, amen, amen.
You are new people, sio vile mlikuja.
Amen.
No, there is a fresh anointing.
Kuna upako mpya juu yao.
Oh yes, it's not the same.
Sio kawaida tena.
I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was